Ushindani, unaimba kwa sababu ni passion yako kwa kuimba. Unapenda kuimba, unapenda kughani. Kwa hiyo kama unapenda kughani, kwangu mimi ni faraja. Haufanyi mziki kama kukomoa mtu, unaimba kwenye moyo wako. I'm so happy kukuona hapa ndugu yangu. Jamani, nipeni muda just nitembee hata na K2GA nimpeleke kwenye kasri yangu.
Dakika mbili tu tutakuwa naye.
Haya, malizeni. Malizeni nakusubiria hapa.
Naye.
Nakusubiria hapa.
Bwana, dakika mbili. Bana sawa. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi hata kwa kina K2GA, kina Vanilla, ikawa sasa hivi ni rahisi kwao kuwa na kina Ibra, mambo yakawa mazuri.
Bwana. Yeah.
Naomba nimpokee dozen.
Inawezekana kama unavyosema. Unajua nikwambie kitu ambacho kipo kwenye upande wa wasanii, upande wangu nijizungumzie. Mimi sina kinyongo na msanii. Unafahamu? Hata nikikutana naye msanii yoyote yule. Hai hai, mambo vipi, poa poa, yameisha hivyo. Unaelewa? Kwa hizo vitu vingine ambavyo unahisi watu wengine wanaviweka, lakini kwa upande wangu mimi nauzungumzia. Iko sawa nikutana na Ibra leo, sijawahi kukutana naye. Kama nikutana naye, jina langu naitwa Karim. Yes, kwa huu Karim nao pia sio siko hivyo. Yes.
Sawa. Hizi familia tukisema tuondoe familia, inawezekana sasa hivi K2GA tungekuwa tunamwona na collaboration na wasanii wangapi?
Hizo familia pia ndio zimenifanya pia unione mimi hapa K2GA. Hizo hizo familia ndio zimenifanya unione K2GA. Kwa hiyo maana hizo familia pia zina mchango mkubwa mimi kuonekana. Zikiwepo, zisipokuwepo, inshallah kinachotokea mbele tutakijua. Yeah.
Imekuwa kama gap hivi la K2GA kusema Vanilla hii 2023 hebu kiwashe sana, nenda nyosha, fanya mambo hayo mazuri, ila 2024 tutagawana step, au sipo sahihi?
Niseme huko sahihi na ni juhudi pia za Vanilla, anahitaji pongezi sana bro. Amepambana, amejipambania sana kwa hapo walipo. Hongera sana na asiache huu mwendo, akazania hivyo hivyo. Labda mwaka huu ongeze zaidi. Yes.
Ushakutuliza kichwa siku moja kwenye maandishi yako ukasema hapa kikaa kili au akikaa chini tunanyosha sana, lakini organization bana, tafute wengine.
Mimi nawakubali wanangu. Nawakubali sana. Kila siku nasema hichi kitu. Nawakubali sana kwenye uandishi, kwenye uimbaji. Bless, ipo siku moja inaweza ikatokea, lakini siwezi kujua ni lini.
Tumsafutie King Kiba pia, kuna video imepostiwa na trend trend sana, mashabiki Alikiba anazeeka, Alikiba anazeeka, Alikiba. Kuna comment moja nilipenda inasema kwamba sasa nyinyi mnataka sizeeke, ni binadamu, umri unaenda, zama na zama, nyinyi ndo mnakaa na Alikiba. Alikiba anazeeka kwenye lipi kama ambavyo mashabiki wanasema? Aina ya mabadiliko ya mziki wake, umri, muonekano au kipi?
Kwa muonekano mimi naona ashajipata. Umri unawezekana kweli na umri unaenda. Kwa sauti hajabadilika sana, ili mradi kwa sauti iliyokuwepo sasa hivi ni ya utu uzima, tofauti na ile ya kipindi kile Cinderella. Kwa hiyo mimi namuona yuko sawa tu.
Okay.
Yeah.
K2GA, kuna kitu ambacho kina trend sana juzi kwenye Instagram kumuhusu babako. Maana unaitwa wewe unaitwaga kijana wa Alikiba. Kuna picha ambayo ina trend ya Alikiba akiwa na mwanadada mmoja ambaye kwa maelezo ya wadau mitandaoni wanasema kwamba King alipiga akiwa kwenye mbuga akifanya utalii kwenye mbuga za wanyama. Hivi kuna chochote ambacho unaweza kutudokeza kuhusiana na ile picha? Kweli inavyohusishwa na mahusiano, ni kweli kwamba Alikiba hapo kwenye mahusiano na mwanadada ule?
Mimi sijaiona hiyo picha, lakini kwa picha za Alikiba nimeziona picha nyingi akiwa na wadada. Inawezekana kwa mashabiki zake na kwenye hiyo mbuga huko alienda kufanya show huko. Kwa hiyo sijui kama hivyo mnavyosema.
Asante.
Yes, lakini nimeona picha nyingi sana Alikiba akiwa na wadada tofauti tofauti. Kwa hiyo mkizungumzia hivyo sasa mnakuja sielewi, labda ile swali mngemuuliza muhusika.
Wanatupa utabiri wa mwaka 2023 unaona ili Januari ya mwakani tukikutana K2GA tuseme umepatia kuna kitu umekosea.
Kwa mwakani, kwa mwaka huu mimi siwezi kujitabiria sababu hata kesho yangu sijui, yote mpangaji ni Mungu. Kwa hiyo ninayoyapanga mimi ni mengi, ila Mungu pia ana yake. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu, linalotokea liwe heri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Sisi tukushukuru K2GA na tukuombee 2024 njema.
Bwana, mimi pia niwashukuru sana.